Wewe kama Muislamu sahihi, kwa nini ulisema Harmonize amekupa maji ya maiti ukamwagia Wasafi? Wewe si Muislamu? Wewe kama Muislamu sahihi, kwa nini ulisema Harmonize amekupa maji ya maiti ukamwagia Wasafi? Wewe si Muislamu? Namuona ni mnafiki. Namuona ni mnafiki. Kwa hiyo kumrudisha kwa Mwijaku Konde Gang ni sawa sawa na kumrudisha Kajala Konde Gang mara ya kwanza na akatusaliti.
Lakini jamani, msomi yule.
Sasa usomi ndio unatukana watu. Umeenda kwa Mario, unaona nipa milioni 2 hivi, Mario ana akili ya kupa milioni 2 wewe. Watu fikia si maisha.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta meneja Dingano wa Konde, tupige naye story mbili tatu bwana. Tumeona DC ameomba msamaha kwa Harmonize na maoni yamekuwa ni mengi sana kwamba DC ni mnafiki, anajifanya mtu mwema sana kujishusha kwa Harmonize na kuomba msamaha. Tukaona tumtafute meneja Dingano wa Konde, anazungumziaje yeye kama meneja wa Konde msamaha wa Mwijaku kwa Harmonize ni sahihi kweli ama ni aje hii? E bwana, ni aje meneja?
Kama kwa sure.
Shwari. E bwana, DC kaomba msamaha kwa Harmonize.
DC ni nani? Kwa upande huu unakozungumzia wewe kuna media.
Mwijaku.
Ah, Mwijaku. Niambie.
Jamaa ametangaza kumuomba msamaha Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa kwa sababu DC Mwijaku baada ya kuondoka pale kwa Harmonize, Mwijaku alimsema sana Harmonize kwamba hamna chochote pale, na sasa hivi Mwijaku ametangaza kwamba anaomba msamaha kwa Harmonize, anajishusha na pale walipokoseana basi wasameheane, mambo yaweze kwenda sawa.
Kama alivyoongea anapiga magoti basi aje mjengoni. Hizi media hizi kwetu sisi tunaziona tu kama umbea umbea fulani hivi. Kitu ambacho kina mata, njoo mjengoni, uthibitishe hicho kitu au lete barua, uthibitishe hicho kitu, watu watakuelewa, watakufikiria. Lakini sio msamaha namna ile. Kwa uchulo kama ule pale sasa hatuwezi kumuelewa kwa sababu yes ndo aliongea kwamba alipewa maji ya maiti ampelekee Diamond Wasafi, si ndio? Sasa thamani yake tunaipokea vipi kwenye media kama vile kwamba mimi atake astake, mimi nimesharudi na namuomba samahani, yeye ni Muislamu. Ni kweli Rajabu ni Muislamu, lakini kuna njia za kuomba samahani akaeleweka, sio zile.
Si ndio njia za kwenye media?
Ah, no. Zile sio njia. Kwani wenzako walivyomkataa walimkataa kwenye media? So alimwambia tu ukweli nyumbani. Kwa anatakiwa naende nyumbani. Akamaliza na uongozi, biashara iende sawa kama anahitaji samahani. Lakini kwa ile sio samahani. Tunaona kama kiburudisho tu ambacho kimepita au kionjo tu.
Anasema kwamba Harmonize ana moyo wa Kiislamu.
Ya, ni kweli ana moyo wa Kiislamu, si babake ana madrasa bana. Ni kweli ni mtoto wa Kiislamu, ana moyo wa Kiislamu. Lakini je, wewe kama Muislamu sahihi, kwa nini ulisema Harmonize amekupa maji ya maiti ukamwagia Wasafi? Wewe si Muislamu? Mwijaku, si ndio? Sasa kwa nini tuzungumza vile vile? Unajua maneno makali sana. Au ni yake ni nalitumwa na Mwambino amshushe kiblandi kidogo au? Sijaja mi sijajua. Lakini mimi kwa upande wangu Mwijaku ana sababu za msingi. Namuona mnafiki tu kama H Baba.
Kwa hiyo DC ni mnafiki huyu.
Sana. Kwangu mimi hapa namuona ni mnafiki.
Anasema kwamba atapiga magoti kabisa ili asamehewe na Harmonize.
Issue sio magoti. Issue waje pale ofisini, wakae mezani. Basi mbona mambo madogo tu hayo kama anavyoongea Harmonize anaweza kumsamehe, ni kweli anaweza kumsamehe. Ni Harmonize ni mtu wa Mungu. Hana mambo mengi, hana mbambamba. Ya kawasamehe wangapi bana? Na kuna vitu vingapi kawasamehe? Kuna waandishi wangapi wamemsamehe ambao walikuwa wanamsema vibaya kipindi kwa ametoka Wasafi kuja kujitegemea. Atakuisha, atapotea, lakini sasa hivi ndo wao wao ambao wanamsupport nani? Harmonize. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ila kwa Mwijaku kwa msamaha wake leo omba ni unafiki mkubwa. Kwetu sisi tunaona kama ni unafiki. Sawa? Anajikosha yani kwa kifupi. Unaelewa? Kwa anatakiwa ajiulize, ajitambue kwanza. Anajikosha vipi kwenye media?
Kwa hiyo pale hajitambui kabisa.
Mimi ninachokiona ajitambue. Yeah, akumbuke kwanza hapa juzi kati hapa kazungumza nini? Kaalisha sana hapa. Alafu leo hii eti mimi nimerudi, leo nifanye hapa nitoke, sijui Kajala nipe mshahara, sijui nini, sijui nini. Huyu si Kajala. Kajala wa nini? Si Kajala tumeshampiga chini long time, hayupo katika midomo yetu. Wewe unamleta tena kwenye midomo yetu si wa nini?
Anasema kwamba Kajala ndio chanzo cha Mwijaku kuondoka pale.
Ah, mimi sitaki kujua. Sawa bana, lakini inawezekana au isiwezekana, lakini si sasa hivi Kajala tuko nayo. Kwa hiyo hatumhitaji Kajala kwenye midomo yetu. Sasa yeye anaanza kumblandi Kajala kwamba Kajala alisitisha mikataba yangu mimi, sijui alikuwa nilipe mshahara why? Sawa bana. Hayo mambo ya ndani. Wewe zungumza kile kitu ambacho unataka kuzungumza. Kajala alikunyima mshahara wako, ndo Kajala ndo ukitaka kumpeleka mahakamani. Si ukitaka kumpeleka nani mahakamani Harmonize. Mbona kumzungumzia Kajala kipindi gani? Kajala hajanilipa mshahara wangu. Ndio maana nimeondoka. Mara ukajaongea hicho. Alikuwa ameshikilia tu kwamba Harmonize anakula mtoto na naenda ustawi wa jamii. Mbona kuzungumzia kwamba Kajala amenyima mshahara wangu mimi ndio maana nimetoka kwenye genge? Mbona amkuja kuzungumza sasa hivi? Kwa nini yani?
Wewe ukishakuwa mnafiki tunakuacha na unafiki wako. Ila Mwijaku kutokana na heshima zake na nidhamu zake na ameshafanya kazi na Harmonize, hawa ni watu ambao tofauti na sisi tunavyozungumza. Si ndio? Kwa inawezekana bato lao wakakaa sawa wakamaliza, lakini kwetu sisi binafsi hatupendezewi. Ni sasa na Kajala kurudi mwanzo alivyokuja Konde Gang. Ndio haya Mwijaku kurudi tena huko. Ndio yale yale tu. Ya, yani bora tuache muziki uendelee kuwepo. Na Mwijaku kutoka alivyotoka upande wetu ndio muziki kwanza ndio umeendelea kusimama, alafu kila siku chati tunachukua juu. Kwa hiyo tunachokiona sisi aendelee na mwambino wake huyo.
Kwa hiyo jamaa aendelee na Mwambino.
Aendelee na mwambino, aendelee na mambo yake. Asijikoshe kwamba mimi siko Wasafi, siko Wasafi, sasa uko wapi? Si uko Wasafi, Wasafi ndio Wasafi Beti. Sasa tofauti uko wapi? Anamdanganya nani? Sawa, wewe tulia huko Mwambino, ufanye maisha yako. Huku waache watu wengine, kama watapata nafasi watakuja, watafanya maisha. Lakini kumchukua Mwijaku kumrudisha huko ni sawa sawa na kumrudisha Kajala kipindi kile, kumrudisha Konde Gang.
Eh?
Yeah. Yaani Mwijaku kurudi kwa huku ni yale yale ya Kajala kuja huko. Kuna kitu atakuja nacho tu.
Kwa hiyo inakuwa ni mfanano tu.
Yeah, yaani kuna kitu atakuja nacho. Aidha atakuja kutusumbua, aidha atakuja kutuharibia. Unaelewa? Hivyo vitu vyote vipo. Nini sasa? Kwani Mwijaku hayupo, mbona mambo yanaenda sawa? Na ndo kwanza lebo inaenda kutoboa, ndo kwanza tunashika kwenye baridi kila kukicha. Who is Mwijaku? Mwijaku ni nani? Kwa hiyo Mwijaku anachotakiwa stand sehemu yake aliyokuwepo. Full stop. Sisi huku kwetu sisi. Mimi na hata mafans hayupo ni mwelewa Mwijaku kwa upande wetu. Yeah, tunamwona mnafiki. Chawa. Au sio bana? Ambaye hana huku wala huku.
Kunguni.
Kupuliza huku, anang'ata huku, anapuliza huku, anang'ata huku, anapuliza, anang'ata huku, anapuliza, anang'ata huku, anapuliza. Harmonize kashamsoma na Konde Gang kishamsoma. Kwa hiyo kumrudisha kwa Mwijaku Konde Gang ni sawa sawa na kumrudisha Kajala Konde Gang mara ya kwanza na akatusaliti. Ni sawa sawa na sasa hivi vile vile Mwijaku kumrudisha Konde Gang ni yale yale. Atakuja kutumika na mwisho wa siku atakuja kutusaliti. Hatuna haja naye. Kwangu mimi sio ni sababu ya kurudi tena huko. Muziki peke yake unaongea, sio kelele. Waache waongee kelele upande wa pili huko. Kwanza wakiwepo kwanza wanatusaidia sisi kupush muziki wetu. Yeah. Kwa hiyo hatumuhitaji Mwijaku. Kwangu mimi binafsi simuhitaji Mwijaku.
Arudi Konde Gang.
Naona kama ndo wale wale wanakuja tu unajua kutumika. So yes, ndo alishikilia swala la Angela, maneno kibao. Mimi nitakaa naye, nitamsupport mimi, atakaa kwangu, nitampa gari, nitampeleka studio. Angela yuko wapi? Mwijaku yuko wapi? Maneno kibao, amempoteza mtoto wa watu. Akina Chiji na Kigeo wako wapi? Kaongea sana vitu vingi vya ajabu ajabu. Sawa, wewe kama unajua kabisa kuna maisha baada ya hili. Kwa nini ulikuwa unaongea sana? Alafu sasa hivi unakaa kwenye media unazungumza kwamba eti tunataka kurudi Konde Gang. Hivi inakuja akilini mtu anayejielewa anakuwa wewe mpumbavu au una akili?
Kwa hiyo jamaa ni mpumbavu tu.
Sisi tunamuona hana akili. Anatakiwa atulie na maisha yake ambayo alikuwepo. Mimi nadhani huko alikokuwepo kuna mfaa na maisha yanaendelea. Haina sababu tena.
Lakini jamaa ni msomi yule.
Sasa usomi ndio unatukana watu. Kuna usomi wa kutukana watu. Angekuwa msomi basi angekuwa anashirikiana na Mama Samia. Kazi iendelee. Angekuwa msomi. Lakini msomi huwezi kuja kutukana watu ambao wametoka maisha ya chini, hata elimu hawana.
Na degree 2 mimi.
Na degree mbili unamtukana mtu form 4 au darasa 7. Alafu unayemtukana amekuzidi maisha na degree gani sasa wewe? Unayemtukana Harmonize au sabana ameisha darasa 7 tajiri. Wewe una degree unaalisha unatukana mjini hapa. Sasa una degree au una dunglu?
Eh?
Ana degree na dunglu. Dunglu maana yake ni mzunguko wa kichwa, yai hamna kitu. Unaelewa sijui? Labda yeye ndo alichokuwa nacho hicho. Lakini hana degree hizo ambazo watu wanaweza kahangaisha mjini hapa. Kama una degree zako angeshirikiana na Mama Samia kuipeleka nchi mbele. Una degree unawatukana watu kila siku. Huko kwa Mwambino unamtukana. Leo ukijiona kabisa unaenda kwa Marioo unamtukana Harmonize. Ukienda kwa Harmonize unamtukana Marioo. Ukienda kwa Diamond unamtukana. Yaani hivyo ndio maisha yake. Unajua ile kitonga yani. Au sio? Yani wanaishi kwa sababu ya vitonga. Yaani wanaishi kwa sababu ya kuharibia watu au kuwatukana watu. Nasema sio wanaishi kumsifia mtu. Umeenda kwa Marioo, unaona nipa milioni 2 hivi, Marioo ana akili ya kupa milioni 2 wewe. Watu fikia si maisha. Eh? Marioo ana milioni 2 ya kumpa yule. Ya nini Marioo? Yaani Marioo ashindwe kufanya mambo yake achukue milioni 2 ampe Mwijaku kwa lipi? Alafu ametoka hapo hapo amekwambia mimi Konde Gang mimi. Nataka nirudi pale. Ametoka kwa Marioo kuchukua milioni 2 hapo. Alafu anakwambia mimi Konde Gang mimi. Nataka nirudi pale. Atake asitake. Kwa nini jelewa naona kabisa yule hamna kitu. Kitonga. Wale wako wengi sana mjini. Ndio maana Sugu anawaambia mtaishi kwa vitonga sana, lakini mwisho wa siku mwelekeo hamna wa maisha. Lazima anaongea ukweli yule jamaa. Kawaambia ukweli. Mnaenda kukopa, mnanunua macheni, mnaenda kukopa hela, mnaenda kununua magari, mshindane na watu. Mnaenda kukopa hela, mnaenda kupanga majumba makali. Mwisho wa siku wenyewe wanataka vyao, mnarudi uswahilini. Why?
Eh?
Sugu kawachana ukweli. Wana fake maisha.
Okay.
Kwa hiyo wanatakiwa watulie, watafute maisha halisia, waishi kiuhalisia. Kidogo hicho cho kinakutosha. Kwa hiyo promo vitu vingine ambavyo havistahili kupata. Yeah, huko unakoenda kwa mwisho wa siku utaenda Mombasa.
Labda Harmonize anasemaje baada ya kusikia kauli ya Mwijaku kwamba anaomba msamaha?
Hana sababu ya kuongea Harmonize. Harmonize amjibu Mwijaku kwa nini bwana?
Kwa hiyo Harmonize kanyamaza tu.
Anakaa kimya tu, afanyaje sasa?
Lakini ameona alichoongea Mwijaku.
Kaona. Kaona. Haja support chochote, kauchuna. Tukacheka tu kauchuna.
Kwa hiyo Harmonize kauchuna tu.
Kacheka afu kachuna.
Kuna mashabiki ambao walimpongeza Mwijaku kujishusha kwa Harmonize kwamba ni vyema wayamalize kabisa kama Harmonize atakunjua moyo wake amsamee Mwijaku na ampokee kwa mara ya pili pale mjengoni. Mashabiki walimpongeza Mwijaku kujishusha kwa Harmonize. Wewe kama meneja unazungumziaje mashabiki kumpongeza Mwijaku kuomba msamaha kwa Harmonize?
Sawa tu. Kila mmoja na mtazamo wake. Yeah, I don't care. Mimi kwangu mimi sioni tatizo. Kila mmoja na mtazamo wake. Ila ni mtazamo kwangu mimi na watu wangu mimi, Mwijaku hatuna sababu naye.
Msogeza pale.
Naona kama ya Kajala tu. Tunakula matapishi tu. Sawa na hamna. Yeah, kwa sababu muziki unaendelea kubang na maisha yanaendelea. Na hao ndio wanaopush muziki wetu. Yaani hawako huku lakini wako upande wa pili, muziki wanaopush Konde Gang. Sasa kuna haja gani ya kumchukua tena kumleta huku? Samahani ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuambia hivi, akitaka asamehewe, sawa bana? Kuna njia maalum. Sawa? Za msamaha. Umeelewa? Anatakiwa aondoke hapo alipo. Hiyo siku asijue nini chochote cha kufanya. Jua leo ninaenda kwa Harmonize.
Kuchuchuma.
Atachuchumaa, atapiga magoti, watakula chakula na Harmonize ni mtu fulani hivi. Nakuja njoo. Sawa, hawezi kukukunjia. Utakuja hapa utapiga story, tutakula nini fresh, tutafanya mambo mengine, lakini kama lake liko moyoni liko pale pale. Kwa hiyo sio ashindwe kukwambia njoo eti kwa sababu tena kumind, no, utakuja utaenjoy na kila kitu, maisha yataendelea. Lakini kuna no na yes. Kwa hiyo mimi naamini Mwijaku kama kweli umezungumza kweli ni mtu mzima, kwa hiyo unavyomfikiria kama ni mtu mzima kweli, au sio bana, kwamba ni mtu mwenye dingano kama unavyozungumza, lakini kama anataka kutumia busara basi aende kwenye uongozi.
Okay.
Yeah, aende Konde Gang. Bana, mimi Mwijaku naomba kuongea na Harmonize na uongozi wa Harmonize. Yeah, kuna kina Jembe na Jembe, kina Chopa pale na kina Harmonize, au sio bana, watakaa mezani watalimaliza lile swala. Na inshallah mimi sidhani kama Harmonize anaweza akakunja.
Okay.
Yes, kwa sababu kwanza Harmonize anamkubali Mwijaku. Na nikitaka kusema anamkubali Mwijaku na Baba Levo, si aliwaalika kwenye ile show yake?
Lakini hawakutokea pale kwenye show.
Hawakutokea, lakini maana yake kwamba anathamini mchango wao. Na hadi wao wanathamini mchango wa Harmonize. Ndio maana aliwaambia mnapiga hela kupitia mimi. Na basi mchukue hata table moja kuna mmoja au nyingine.
Walishindwa.
Walishindwa. So na mimi nahisi walishindwa kutoa pesa.
Table ilikuwa milioni 2.
Table wao ya kwa wao waliambiwa milioni 5 wakachimba. Maana yake 2.5 2.5.
Waliingia mitini.
Sasa utafanyaje? Eh? Na Baba Levo alimwambia Harmonize, bana sisi tunakuja bana tunala, akamwambia sio kweli. Hamwezi kuja kupiga hela tena na hapa ndani. Mtakuja hapa mtazungumza, asubuhi mnapiga hela. Kausheni, au sio bana? Ya wakabidi wakausha, lakini mwisho wa siku Harmonize anathamini mchango wa Baba Levo na Mwijaku na Mwijaku na Baba Levo anathamini mchango wa Harmonize. Hii ni biashara tu kwa namna moja au nyingine. Ila kama atakuja Konde Gang, Konde Village kuomba samani, inshallah mimi naamini uongozi utamwachia huru na maisha mengine ataendelea na kazi atafanya.
Kwa mtazamo wako wewe meneja wa Konde, kitendo cha Mwijaku kuja pale Konde Gang kurudi kwa mara ya pili, Harmonize hawezi kunufaika na Mwijaku?
Nimekwambia hivi, anaweza kanufaika. Lakini je, huyu mtu amekuja kwa staili ipi kwa mara ya pili?
Ndio kumsemea?
Kwani yeye alivyoondoka muziki ulikuwa uongei? Na huko huko aliko kwa anauzungumzia muziki. Kama yani kama tuko naye hivyo. Kwa hiyo nimekwambia akirudi itakuwa vizuri. Ila asivyorudi itakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Yaani akirudi itakuwa vizuri. Na asivyorudi itakuwa bora zaidi. Umeelewa hapo? Akirudi itakuwa vizuri. Na asivyorudi itakuwa bora zaidi. Yeah.
Sawa. Unatamani kuona Harmonize anampokea kwa mara ya pili DC?
Yeah, of course, lakini atumie kwanza njia sahihi za kuomba samani. Aende kwanza kwenye uongozi aombe samani, aitishe press na aombe samani.
Eh?
Ndio tutamsamehe.
Aitishe?
Press ya waandishi zaidi ya 6. Waandishi wote ambao wanawatafuta kumchafua Harmonize, wote awaite. Ikiwa kwanza awamu ya kwanza mjengoni kwa viongozi. Baada ya hapo aitishe press, na hiyo press iitishwe pale pale Konde Village. Ikiwa nje au ndani amwagike kama alivyomwagika mwanzo, na aombe samani. Inshallah sisi tutampokea. Tofauti na hapo hatuache.
Ampokee.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?